Naamini unazidi kufunguliwa na kubarikiwa pindi tu unaposikiliza ushuhuda au matendo makuu ambayo yanatendeka. Wengi wanafunguliwa katika kanisa la Forward in Faith mjini Makambako kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo. Kama jinsi ambavyo unaona, nipo na familia hii hapa. Ehe, ambapo unaona kuna watoto wawili. Tutapata kujua ni kipi Mungu amewatendea kwenye familia hii. Kwa hiyo moja kwa moja utapata nafasi ya kuweza kusikiliza. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri kabisa wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Amina. Kama jinsi ambavyo tunatambulisha jina, unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Olipa Ibrahim. Natokea Mashujaa, kata ya Kivavi.
Sawa. Lakini pia hapa dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Ehe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Janet Kelion, natokea Mashujaa.
Sawa. Moja kwa moja natamani kujua familia hii Mungu amewatendea nini? Mungu amewatendea kitu gani katika hii familia?
Nikawa na binti yangu yupo chuoni.
Ndio.
Then this is a daughter.
Sasa yupo chuoni wakati ndo anamaliza mwaka wa mwisho.
When she was finishing the last year,
Akawa ameenda field.
Ndio.
Kule field wakaambiwa kwamba utakapokuwa umemaliza chuoni tutakuomba urudi kufundisha hapa.
Ndio.
Kwa hiyo alipomaliza akaenda kufundisha kule.
Ndio.
Wakati anaenda kule tayari kumbe akawa na ujauzito.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiwa nipo huku nikashangaa kuna watu wanakuja kutoka huko. Wanasema kwamba binti yako tunataka, wamekutana na kijana wetu.
Ndio.
Tukawa limetupa shida moyoni. Basi kutoka pale yupo huko amekaa, tukasema hivi sasa wale watu wakati wameenda sasa wakawa wamekawia kurudi. Tukasema sasa huyu binti na miezi walio ambayo anatarajia kujifungua ndo imeshaisha. Tukamwambia sasa tunaomba urudi ili kusudi tukuuguze. Alivyorudi ndo kumpeleka hospitali, ameuma, kumpeleka hospitali ndo akawa jifungua hao mapacha. Kwanza kabisa wakati yeye yupo huko wameshanipa taarifa hizo, nimepatwa na mshangao, ikabidi nianze kuja kwa mtumishi wa Mungu. Wakati wa maombi
Ndio.
Kila ninapokuja Jumamosi usiku naandika.
Then she was writing a prayer on a piece of paper every Saturday.
Ndio.
Basi siku nyingine mtumishi ukasema kwenye kongamano la vijana,
Ndio.
One day you said
watu wanaotaka tunataka vyombo wa
Ndio.
that you need
sahani,
Ndio wasahani Yaani hapa kila kitu ni unabii.
instruments and plates for the congregation.
Na mimi nikajitokeza hapa.
Ndio.
And I also came forward.
Ukasema sahani ngapi? Nikasema nitaleta sahani 24.
Ndio.
Then I said I'm going to bring 25 plates.
Na zile sahani 24 nilikuwa sijawahi tumia kabisa.
Ndio.
Then they are new, I never used them.
Nikasema ninapeleka kanisani zikaanze.
And I said I'm
Ndio.
Lakini mtumishi ukaniuliza hapa mbele, unataka Mungu akufanyie nini?
going to send them to the church. And you asked me here forward, what do you want God to do for
Ndio.
Nikasema ninataka mtoto wangu ajifungue salama na apate ajira.
you? I want my child to deliver safe and to get employment.
Ndio.
Lakini
Ndio.
And also,
mtoto wangu huyu amejifungua salama
Ndio.
my child has delivered.
na sikuwa najua kwamba ana ujauzito wa mapacha.
Ndio.
I didn't know that she had twins.
Lakini nilipofika hospitali ndio manesi wananiambia binti yako ana mapacha, kweli kuna mapacha?
When I went to the hospital, the nurses told me that she has twins.
Nikasema hamna.
And she the first
Piga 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 piga. Yaani unajua mpaka nilipokuwa nimekaa hapa, yaani nilikuwa nahisi ni watu wawili tofauti.
I thought they're two different people.
Kwa hiyo kila mtu ametendewa muujiza wake. Yaani Mungu alinificha kabisa. Nilikuwa najua watu wawili tofauti. Hebu mpigie Yesu makofi jamani.
Na baba kama mzazi, mara kwanza mkapewa hiyo taarifa kwamba mtoto ni mjamzito na mkapewa taarifa hiyo, baba aliongea nini kwa nafasi yake?
Baba ni kweli jambo hilo lilimpa wakati mgumu, kwa sababu yeye alikuwa na mawazo kwamba amwendeleze binti yake. Kwa pale alipokuwa amefikia, ina maana alimuelewa kwamba nataka huyu binti nimwendeleze mbele ili kusudi anavyoenda awe na vyeti hadi cha diploma, kwamba anavoombea kazi iwe ni rahisi. Kwa hiyo ikawa imempa wakati mgumu kwamba sasa kile nilichokuwa ninawaza mawazo yake, yani na maana yamefika sehemu hayajafanikiwa. Hicho kilimpa shida sana.
Lakini mara baada ya kujifungua mtoto mapacha wajukuu, alisema nini pia?
Alipojifungua watoto baada ya kuumwa, nilivyomwambia kwamba mtoto anaumwa, akakodi gari yeye mwenyewe, tukampeleka mtoto hospitali. Tulipofika kule, alipojifungua nikamwelekeza kwamba mtoto amejifungua watoto wawili mapacha. Akafurahi sana kwa sababu sisi huyu ndio binti yetu wa kwanza kutuletea sisi wajukuu. Kwa hiyo yeye akafurahi sana kwamba nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu umenipa dabo.
Umenipa dabo dabo.
Akasema amenipa dabo dabo. Kwa hiyo kutoka pale hata hao waliokuwa wamekuja tukawashirikisha. Tulivyowashirikisha, namshukuru Mungu wa mbinguni jinsi nilivyokuwa naendelea kujiombea, wale watu wakaja kwa wakati. Ndani ya wiki hiyo wakatuambia, wakasema huyo mtoto tunamuuguza sisi wenyewe. Na ni kweli wakatuma hela kama wakauguza wao wenyewe. Na baada ya hapo wiki linalofuata wakajitokeza wakatoa chochote na wakamwazima. Kwa hiyo mpaka saa hizi Jumatano hii inayokuja natakiwa nimpeleke, ndo wameniambia kwamba wanaomba niwapelekee.
Ni jambo la heri.
Amina.
Amina. Hongera kwanza.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Una neno la kutuambia juu ya shuhuda kuu hii ambayo Mungu amekutendea?
Namshukuru sana Mungu.
Ndiyo.
Na pia nawaasa watu wawe na imani, kila jambo linawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nilivyorudi kutoka kule nilikokuwa, nilivyofika hapa mama kaniambia twende kanisani. Nikaja, nikasema yeye Mwenyezi Mungu, naomba na mimi nijifungue kwa njia salama, usifanyiwe operation, kwa sababu kwenye Biblia sijaona sehemu iliyoandikwa mtu ajifungua kwa operation. Nikaamini hivyo. Siku ilivyofika nikashukuru Mungu nijifungua salama kabisa. Ndio.
Ulijisikiaje ambavyo unaonyeshwa watoto wako ni wale pale na unaona mapacha afu wawili?
Nilifurahi sana kwa sababu mapacha ni vitu adimu sana kupatikana, nilifurahi. Ndio.
Unamwambiaje kijana mwenzio au mwanamke mwenzie ambaye anakusikiliza kwa sasa? Huenda ikawa na yeye ana changamoto mbalimbali, huenda anapitia mapito mbalimbali na haelewi nini afanye. Wewe Mungu amekusaidia mpaka saizi unapakata na unanyonyesha, lakini kuna mwingine hapakati wala hanyonyeshi mpaka sasa.
Cha kuambia wamwamini Mungu, wawe na imani, siku moja atatenda. Pia wamwamini mtumishi wake Anthony Mkane kwamba kupitia yeye Mungu anatenda. Imani yao tu ndio itakayowasaidia.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo, hivyo ulijisikiaje labda ambavyo upo huko alafu umepata ujauzito ukawa unafikiria nini kuhusu wazazi nyumbani?
Kusema kweli nilichanganyikiwa. Nilikuwa najisikia vibaya. Nilifikiria wazazi wangu wamenilea vizuri na kwaje leo nawapelekea, nawaambia na ujauzito. Nilishindwa hata kuwaambia kwa kweli.
Ukawaza nini sasa?
Niliwaza sana. Nikawa nasema Mungu niondolee mawazo mabaya, nitunze mtoto. Nashukuru Mungu.
Ukiwashauri watu wa jirani walikuwa wanakuambia nini sasa?
Kwa kweli niliweka siri hatari.
Hakuna watu kujua.
Ndio, nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa sana.
Hao watoto wako ni wa kike, wa kiume au wa jinsia gani?
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Amina.
Asante, hongera sana.
Amina.
Una kipi cha kumwambia huyu mama au mzazi?
Mimi mzazi wenzangu ambaye atakutana na hiki ambayo nimekutana nalo, asimtenge mtoto, isipokuwa amsogeze, na wakati mwingine anapokuwa amemsogeza ampe neno la matumaini, asimkatishe tamaa, kwa sababu huyo mtoto anaweza kufanya jambo lingine la tofauti. Nasema hivi wajitahidi sana kuwa jirani na watoto wao. Yani wao ni wafariji, mzazi awe mfariji. Amina.
Asante sana, mimi ni washukuru. Hongera kwa wajukuu wawili kwa mpigo.
Asante sana, nashukuru.
Hebu mpigie Yesu makofi, sema power power. Yesu anatenda, Yesu anaponya, Yesu anafungua. Sema na mimi leo lazima nitendewe.
Lazima nitendewe.
Mungu akubariki binti yangu.